Sultani wa kwanza kutawala Zanzibar, Sultan Said Said bin Sultan alitawala Omani kuanzia mwaka 1804 hadi mwaka 1856. Utawala wake ulikuwa Omani, Zanzibar na maeneo mengine yakiwemo Mogadishu, Mozambique, Mombasa, Uganda, tunaita East Africa ndio katika maeneo yake. Hawa wote ni hawa watoto wajukuu wa Said Said bin Sultani. Hapa Khalid bin Said ni mtoto wa Said Saidi ambaye alikufa mwanzoni kabla baba yake mwaka 1854. Ile pale ni kaburi la Sharifa binti Barghash, mtoto wa Sultan Barghash. Ukuta ambao unaoona huu umejengwa mwaka 1870. Huyu hapa ni babu na huyu ni baba wa Said James bin Abdallah ambaye bado yupo hai, yupo Omani.
Kwa hakika maadhimisho ya mwaka huu yamefana zaidi, kwani yameambatana na matukio mengi muhimu ambayo yanaonyesha umuhimu wa mji huu kuendelea kuwepo katika orodha ya miji ya urithi wa dunia. Mafanikio ninayoyaona yamenipa faraja kuona kuwa wizara pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe inatoa mwelekeo mpya juu ya utunzaji na uendelezaji wa Mji Mkongwe hapa Zanzibar. Kwa mwaka wa 2024/25, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yaliyo katika hali mbaya zaidi ndani ya Mji Mkongwe. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, pamoja na hatua kubwa zilizopigwa na mamlaka ya Mji Mkongwe, serikali imedhamiria kuongeza nguvu zaidi katika kuboresha hali ya mji wetu huu ambao sio tu una hadhi ya urithi wa dunia, bali pia ndio kioo cha nchi yetu na ni kitovu cha utalii ambao ni muhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar. Hivi sasa serikali ipo katika hatua za kukamilisha upembuzi yakinifu wa mradi wa kupitisha chini ya ardhi miundombinu yote ya umeme, mawasiliano na maji katika Mji Mkongwe ili kurejesha haiba ya taswira ya mji wetu na majengo yake.